Kwa sababu ni bumps.
Sababu ni bumps, lakini naona hakuna mtu aliyeumia, ni jambo la kumshukuru Mungu, na gari tumezima, moto umeisha, iko katika hali ya usalama.
Na wewe ni mtaalamu wa magari?
Mimi dereva ndio.
Ulikuwa unaendesha hii gari?
Hapana, mimi sikuwa siendeshi hii gari yangu iko stand hapo. Ndio.
Okay, shukrani sana. Lakini pia kuna watu wengi ambao wanapatikana hapa na wanaendelea na shughuli ya kuzima. Lakini pia kama umetoka kusikia kwa shuhuda ambaye ameshuhudia, anasema kwamba hakuna maafa ambayo yametokea, lakini pia wameudhibiti moto kama ambavyo unaendelea kuona wana udhibiti moto huu. Brother, habari? Habari brother.
Fresh.
Unaitwa nani?
Fresh.
Unaitwa nani?
Hao wengine wanaweza wakananili huko.
Nataka tu nijue kile ambacho umekishuhudia hapa ni nini?
Hapa ni tairi tu, gari ilikuwa imepaki hapa, inaitwa Msonge Saidi. Gari ilikuwa imepaki hapa, jamaa ameenda hapo dukani hapo. Kwa hiyo gari ilikuwa imepiga pancha tairi la nyuma hapo, kama unavyoona tairi la ndani kulikuwa imepiga pancha tu na gari ikaanza kuwaka moto hapo.
Na tunaona hapa una fire extinguisher. Ehe. Hii inatumika kwenye kufanya nini hasa?
Hii fire extinguisher inatumika kwa sababu kama moto umetokea, hii ni emergency. Kama moto umetokea hivyo unasaidia kuokoa chombo kama ni nyumba. Kwa hiyo kama hapo unavyoona hapo tumesaidia kuokoa gari ambayo ilikuwa inataka kuungua moto kulingana na barabara kama unavyoona matatizo yametokea kama haya. Kwa hiyo nimesababisha shida kama hiyo hapo.
Kwa maana hiyo bumps pia imechangia tukio hili kutokea hapa.
Ni sahihi, maana bumps hii gari imekuja ikapita hapo hivi kuja kupaki hapa imesababisha matatizo kama inaonekana kama kuna tairi ilichubuka kwenye hizi nondo unazoziona ikiwa imesababisha tatizo hapo kwenye tairi. Kwa hiyo fire extinguisher imetumika kwa ajili ya kusaidia hapo na tumebahatika kuzima moto ambao ulikuwa tayari umekwishaanza kuwaka kama ukiangalia kule ndani kwenye tairi kule. Naam.
Na moto umefanikiwa kuudhibiti.
Moto tumefanikiwa kuudhibiti tukishirikiana na raia wengine hapa. Kama unavyoona tumesaidia kuzima moto kwenye gari hii.
Mtazamaji wa Simamia TV, hapa niliposimama ni katika tuta ambalo inasadikika kuwa limesababisha ajali hii ya tairi kupasuka ambayo imetokea hapa katika eneo la Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Lakini pia kwa nyuma yangu kama ambavyo unaweza kushuhudia ni gari la kubebea mizigo ambayo inabeba mizigo kutoka Tanzania na kuingia nchi jirani ya Burundi. Kutoka hapa katika eneo hili ambapo ajali imetokea, kwa sababu pia tumefanya juhudi za kuzungumza na dereva wa gari hili, lakini hajawa tayari kuzungumza kutokana na hali ambayo imemkuta kwa sababu ya stress na mambo mengine kama hayo. Mimi jina langu ni Uncle G, lakini pia nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye amehakikisha kwamba kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutokea hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania.